Zinaruka, watu wanafunguliwa. Haleluya. Sasa na wengine wananiambia sasa, wewe hivyo unasali wapi wewe? Wewe mbona unaonekana mtumishi wa Mungu? Kwa nini usifungue kanisa? Haleluya. Lakini Roho alisema kwamba usifungue kabla sijafanya nini? Sijakwambia. Sikujua kwamba kwa nini ananiambia nisubiri. Nilifikiri labda ananiambia nisubiri labda sina nguvu za Mungu. No, nguvu za Mungu zilikuwepo. Hata na wewe hapa nguvu za Mungu unazo. Haleluya. Tukileta mtu mwenye pepo hapa tukakuachia utamgaragaza tu vizuri. Kwa sababu nguvu za Mungu zipo, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Sasa siku ambayo Mungu anaruhusu, anasema hivi, sasa mwanangu, ingia kazini. Haleluya. Moto ulianzia usiku ule saa 6. Yaani palikuwa pakaliki mpaka alfajiri. Nguvu iliyokuwa inabubujika huko ndani si ya mchezo. Ilikuwa ni nguvu sio ya kawaida. Yaani nasema maneno mengine sijui yanatoka wapi. Nikilala usiku na yeye anaingia kazini anaomba. Nikaingia mahali fulani pana sifika, pana tisha, lakini moto ulikuwa mkubwa pale. Yaani ilikuwa haiwezekani mpaka kanisa la Mungu lipate nafasi, kwa sababu Roho mwenyewe alikuwa ameamua na macho yakafunguka. Yaani vitu vingi viliongezeka kwa wakati, kwa sababu ni wakati wa Mungu uliofanya nini, ulioamriwa. Kwa hiyo Mungu aliniambia nisubiri, kwa sababu alipanga wakati wake wa kazi, na walikuja wengi wakajaribu. Hata leo hii ninapofika hali ya kukata tamaa na kuchoka, Roho Mtakatifu anarudi anasema, mtume Peter, nimekuagiza kazi ya kufanya na kazi bado. Sasa nakupa nguvu, endelea kusonga mbele, simama, pambana. Nguvu za maombi zinarudi tena, nguvu za kusoma neno zinarudi tena, naanza tena kusonga mbele, naanza kusonga mbele, kwa sababu Roho Mtakatifu ananitia nini? Nguvu. Maana kuna kazi nyingi zimeanzishwa lakini zimekufa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, siku ile wewe unaokoka au kuokoka peke yako duniani, mlikuwa kibao, lakini wengine leo hii wamesharudi. Wewe umebaki, shetani anafukuzana wewe. Anataka kurudisha kwenye miungu yenu, anataka kurudisha kwenye familia yenu, anataka kurudisha gizani. Lakini ukimtegemea Roho Mtakatifu, shetani hawezi kukupata. Maana shetani huyatumia makanisa feki ili kusudi ya kudaki kwa urahisi, na Mungu hutumia makanisa original ili akufanye usonge mbele. Maana Mungu anajua watumishi wake wapo wanaofanya kazi katika roho na nini na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wanaorudi nyuma kuna wokovu wengine ni inapitia kanisani. Kwani wengine kwa kanisani wanabaka wanakuwa kwa kanisani, uzinzi unaanzia kanisani, wanarudishwa kwa sababu shetani amepanda makanisa yake ambao anajua akikukosa kwenye familia, akukosa kwa waganga na wachawi, utakimbilia kanisani. Ukienda kanisani ataandaa mtumishi fewa na mtumishi feki mwenye roho chafu, atakujifanya kwamba anakuhubiri neno la Mungu, atajifanya kwamba anakufundisha habari njema, kumbe ndani mwake matunda yake si ya Mungu. Maana sisi tunatofautiana kwa matunda. Kwa matunda utautambua mti kwamba ni mchikichi au ni mpera au mpapai. Kwa matunda yake. Haiwezekani mpapai ukazaa mlimao, haiwezekani kwa matunda yake. Mtumishi wa Mungu anafanya kazi katika roho na kweli, anaambatana na matunda yanayoendana na habari ya roho na kweli, lakini mtumishi wa giza anaambatana na matunda ya giza. Sikiliza, shetani ni mungu wa roho sita, Mungu ni Mungu wa roho saba. Roho saba ya Mungu iliyotofautiana na shetani ni roho ya utakatifu ambayo shetani hawezi kuwa nayo, ya miujiza anaweza kuwa nayo, sijui ya nini anaweza kuwa nayo, ya vitu gani ya moto anaweza kuwa nayo, lakini ya utakatifu haiwezekani. Shetani tokea misingi ya dunia kuumbwa haiwezekani akawa mtakatifu. Mtakatifu ni Mungu peke yake, ambaye Mungu anasema mimi ndiye mtakatifu, mimi ndiye mtakatifu. Anarudi anasema mimi ni mtakatifu sana. Akaendelea kusema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu, lakini akatuonea huruma, akafungua mlango, mlango wa toba, akasema Leo hii kuna wachungaji wamemwacha, kuna watumishi wamemwacha, waimbaji wamemwacha, wanatunga nyimbo zao mwilini, wanaleta nyimbo zao mwilini. Hata ukisikiliza hazina nguvu za Mungu, hazileti chochote, kwa sababu wamemwacha Roho, wakajiona wanajua, wakaamini sauti zao, wakaamini pesa yao. Kuna wachungaji wameamini elimu ya Biblia, elimu ikawapotosha, wanahubiri mambo ya vyeti, wamemwacha Roho Bwana. Lakini Roho Mungu anasema niko ndani yako leo, nitegemee mimi, niamini nini? Wakati wa Samueli, wana wa Israeli wakasema tunamtaka mfalme kama mataifa mengine. Mungu akainulia Sauli, lakini Mungu anamwambia Sauli ya kwamba wamenikataa mimi, wanamtaka mwanadamu. Leo watu wamemkataa Roho Bwana, wanataka vyeti, wamemkataa Roho Bwana, wanataka pesa, wamemkataa Roho Bwana, wanataka vitu. Lakini msingi wa Injili ni Roho Mtakatifu. Yesu kabla hajahubiri akaenda kubatizwa, Roho Mungu akashuka ndani yake, akaenda nyikani. Huo ndio msingi wa Injili. Katika habari ya Matendo ya Mitume, kabla mitume hawajahubiri, Roho Mtakatifu akashuka kama ndimi za moto, akaingia ndani mwao, wakapata ujasiri, wakasema neno la Bwana. Hawakuwa na elimu, hawakuwa na pesa, lakini walifanya kazi mpaka leo imefika Tanzania, imefika na kwako, imefika na kwa mama ile, na tunaiandaa iende mataifa yote. Huyo ni Roho Mtakatifu anayetenda kazi. Watu walikuwa na pesa, lakini wakafanya kwa ujasiri wote, wakafanya kazi ya Bwana, wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri wote. Stefano alisema huku anampiga, akazungumza ya kwamba naona mbingu zimefunguka, malaika wa Bwana wananisubiri. Yeye hakuangalia yale mateso, aliangalia kule anakokwenda, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake. Sifa ya Stefano, Biblia inasema ni mtu ambaye alifurika hekima ya Roho Mtakatifu. Vile vile Mungu anasema leo lazima utambue kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ni kweli mchungaji, nikisema nikihubiri kwamba wewe ni mtumishi huwezi kuamini, lakini kwa Roho utanielewa ninachosema.
Amina, amina, amina.
Haleluya. Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
Amina.
Rudia tena maneno, Roho Mtakatifu yuko ndani yangu.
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 Nilikuwa nafundisha wanafunzi fulani wakati fulani. Wale wanafunzi, kulikuwa kuna mwanafunzi mmoja ni binti. Siku hiyo wakati tunaanza maombi, Roho Mtakatifu alisema nitashuka kwake. Binti yule wakati anaanza kuomba, ndio mimi mwanafunzi wangu wa kwanza kumuona anajaa Roho Mtakatifu. Nguvu iliyoshuka ilikuwa sio ya kawaida. Aliomba yule dada sio kawaida, alichemka, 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 akaanza kunena, nguvu ikafurika ndani mwake. Roho Mtakatifu tukimwachia atawale maisha yetu, mambo yanakuwa ni mepesi. Shida tunataka kujiongoza. Unaokoka leo, nenda kanisani, naona aibu kanisani wakiniona, unajua mimi nilikuwa si niko fulani fulani. Mimi nataka nikwambie kwamba ndio maana nikashukuru hapa hata kijana wetu Bwana Omari Maviru amekuja akasema pote ya pote leo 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 nakwenda kanisani, lazima niende nikamwabudu Mungu. Ametii msukumo wa Roho wa Mungu kumleta hapa. Hakuangalia kibanzi cha dini. Hata na sisi tulikuwa tuna dini zetu tukaziacha, tukasemwa sana, lakini afadhali kumsikiliza Mungu kuliko kusikiliza wanadamu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tupo hapa, hapa hakuna raha, hapa hakuna IC, hakuna vitu vizuri hapa. Kanisa lenye kama unavyoliona, lakini tuko hapa kwa sababu kuna kitu cha ziada tunakitafuta. Ndio maana tuko hapa. Alikuja mzee mmoja, nilimuuliza swali, nikamwambia hivi, wewe mzee, kwa akili yako mimi natoka Morogoro na kuja Dar es Salaam kufanya kazi ya Mungu, sikuwa na kazi zingine za kufanya? Akasema ulikuwa nazo, unafikiri ningeajiriwa ningepata bei gani? Akasema inawezekana ungepata hela nyingi zaidi hapa. Nikamwambia hapa hakuna ninachokipata hapa, hakuna kinachopatikana, lakini lipo jambo ambalo nimelifuata hapa.
Amina.
Ndilo ambalo limenileta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu akilikamata kanisa linakuwa jepesi. Kanisa linaonekana. Shida tunakwenda kutafuta nguvu ya ziada kuliongoza kanisa, huku tukijua kanisa sio la kwetu, yuko mwenye nalo. Kama ni zito tumrudishie mwenyewe, atalichekecha. Haleluya. Kama unaona mchungaji mambo hayaendi, unaona mwinjilisti mambo hayaendi, yupo mwenye kanisa. Umekwenda kumhubiria mtu anaokoka, wanampinga, wanamkamata, wanamhamisha mpaka na mkoa. Yupo mwenye huyo mtu, mwambie huyu mtu sasa mimi ametoka mikononi mwangu, sasa huko anakwenda, nenda naye, hata Kutana na mtumishi wa Mungu huko, atasimama, atarudi akiwa yuko moto. Haleluya! Hakuna mchungaji mwenye mshirika, washirika wote ni wa Mungu, roho zote ni zake. Leo tunamiliki mpaka roho, tunamiliki mpaka watu. Haleluya! Kwa sababu tuna shida kwenye kiwango cha uelewa wa Roho Mtakatifu. Lazima tujitahidi sana kumwelewa Roho Mtakatifu. Leo hii Roho Mtakatifu yuko ndani yako, anakaa ndani yako, anaishi ndani yako. Fanya mambo ya Mungu, Roho Mtakatifu yupo, atakutia nguvu, atakuwezesha. Usipate shida, usihangaike, mwache Roho wa Mungu afanye kazi yake. Kama ni mwanao kaokoka, mwache. Tena unaweza kuwa na mtoto au na mwingine ni mchawi, ndugu mchawi, mwache. Wewe kazi yako kumwambia habari njema, alafu mwache. Mungu atashughulika naye, atamtengeneza. Kwa sababu ukimvuta yule mtu kwenye kanisa kwa vitu, kwamba unajua kwa sababu gani uolewi, njoo kanisani utapata mme. Atakuja kanisani kwa sababu anategemea anapata mme. Na akimkosa yule mwanaume unategemea atakaa kwenye kanisa huyu, ataondoka. Akipata mwanaume atakayemtesa unategemea nini? Ataondoka. Wengi wamekwenda kanisani kutafuta pesa, kutafuta mali na kadhalika, na ndio maana mpaka leo bado wanahangaika. Twende kanisani kwa sababu ya wokovu ambao umetuita, kwamba Mungu ameniokoa mimi, kwamba nimekwenda kanisani, kwa sababu hata watu wa gizani wanafanikiwa, isipokuwa kwetu sisi. Mungu anasema kwamba tukianza na ufalme wa Mungu, yaliyobakia yote yatazidishwa mara nyingi nyingi, tutafanikiwa zaidi.
Amen.
Haleluya. Mimi nataka niseme hata na wewe ukitulia na Mungu vizuri utafanikiwa zaidi sana sana kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Shida ya shetani ni kukudanganya. Oh, unafanya kazi hii utafanikiwa saa ngapi? Unahubiri injili utafanikiwa saa ngapi? Mwambie nitafanikiwa kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Tapata kama Mungu anavyotaka. Siku moja nilikuwa na mchungaji msaidizi tunatembea, nikamwambia mchungaji msaidizi, kila siku tunatembea kwa mimi nimechoka, hebu tuombe Mungu atupe gari basi. Haleluya. Tukaomba Mungu atupe gari. Amen. Huko hatuna hela, hata ya ujenzi yenyewe hakuna. Gari likaletwa. Amen. Tunalo. Kwa sababu Mungu anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, nitaziamuru baraka zije. Haleluya. Wewe kazi yako ni kung'ang'ania tu, yaani kung'ang'ania kile kitu kilichokaa kwamba mimi na Yesu, mimi na Yesu, mimi na Yesu, mimi na Yesu, mimi na Roho Mtakatifu aliyekuwa ndani mwangu. Unashika Roho Mtakatifu, unaomba wewe mama chumbani mwako, unaomba baba akiwa yupo, hata kama baba anakataa. Wewe ni mwanafunzi, usiende tu kuchagua mwanaume ukasema hata Mungu mwenyewe anasema ukimaliza kuomba unakwenda kutafuta. Sasa nini maana ya kuomba? Siku ungeenda kutafuta. Wewe omba tu, mhusika yeye awepo hapa Tanzania, awepo sijui Kenya, wapi, atavutwa huko alipo, ataambiwa bwana wewe kuna mke wako yuko kule, nenda, atakuja, mtakutana. Haleluya. Shida wewe unaomba, kesho uko barabarani unatazama. Haleluya. Alafu si yule kama yule, lakini yule mbona kama kidogo mweusi yule. Unajua mimi natakaga weupe. Unakwenda tu. Unafika hapa. Huyu ndio mweupe na nini, lakini shepu yake hapana, shepu sijaielewa. Unakwenda tu. Haleluya. Kifika baba, kwa jina Yesu, kweli nimekutana na wawili watatu, lakini shepu zao sijazielewa. Sasa nitaje mhusika mkuu, nipate mkuu mhusika. Haleluya. Shetani anasema okay, anataka shepu huyu. Utaletewa sasa shepu zinazo.